Mulira chino yesi mkeni busa lakini mayi ali mumaringo. Oti. Oti.
Nani anabisha huku?
Oh, Mutu.
Ah. Eh.
Habari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari ya asubuhi.
Niko salama.
Uko mzima?
Eh.
Hata nilikuwa hapa ndo najaribu kupitia pitia Bible nikiangalia huku kwenu. Eh. Hey.
Huku kwetu mandhari ni mazuri tu. Naona papa ndiko.
Eh, hii nyumba ya pastor. Eh.
Nisimalize muda.
Eh.
Mimi ndo nilikuwa nimeasainiwa nikuje nikufanyie usafi, nikutengenezee nyumba, nikutengenezee kitanda.
Oh. Oh, wewe ndo mwenye bishop ametuma.
Ndio. Eh. Oh, alikuwa ashakupigia simu.
Aha. Bishop aliniambia mtu wa keyboard atakuja afanye usafi.
Ah, sasa huyo wa keyboard hakukua.
Ah.
Ndio wakasema mimi nikuje nimwasilishe.
Aha. Okay.
So unaona hiyo ni vizuri.
Kabisa.
Sasa nimekuja papa nikufanyia usafi. Sijui nitaanzia wapi.
Ah, kidogo kwanza.
Alafu nikupikie chai, maziwa aliniambia washatumanisha mtu wa potapota.
Mama, kidogo kwanza kabla haujafanya lolote. Naona umekuja peke yako. Mzee wako amejua kwamba unakuja kufanya usafi kwa pastor.
Mzee mgani anatakana kujua papa na mimi mzee wangu amelewa amekunywa pombe yako chakari chakari. Sasa wataenda namna gani wamtafuta kwenye pombe kwa kituo? Ndio akuja niambie mimi nakuja kufanya usafi. Si mimi nakwambia kitu ambapo iko.
Siliambia tu bishop vizuri, mimi siwezi ruhusu bibi ya mtu kuja kufanya usafi kama bwana yake ajui.
Pastor, usifikirie mimi niko katika hiyo hali yenye unafikiria. Mimi nimekuja tu kwa sababu nimekupea heshima na nimeitikia mwito wa nini wa pastor, nikasema nifanye nini nikuje nikutengenezee. Haraka haraka mimi niende hata natakana niende kwa shamba.
Mama, unielewi chenye najaribu kumaanisha. Si unajua mimi bishop aliwaambia kwamba mimi nimetoka Bible school juzi.
Alisema unatoka Bible school.
Sasa imagine miaka 10 nimekuwa tu hivyo.
Yes.
Sasa ukuja kwa nyumba hapa unainama, unainuka, unafanya usafi, unapanguza chini. Mimi damu ichemuke saizi, naanzia wapi? Tuko wawili kwa nyumba.
Mimi tamu yangu papa haiwezi kuchemsha.
Unaona naweza kosa.
Tamu yangu haiwezi kuchemsha. Mimi mwenye nimekuja hapa nimekuja usafi na nifanye mambo yangu niende. Sasa kama wewe uko na mafikira ya tamu hapo utakuwa unanikosea heshima pia mimi.
Mama, hiyo umri yangu na alafu isitoshe mimi nimekuja huduma lakini I'm on a mission.
Mimi ni kama ya watoto.
Hata nataka natafuta connection.
Oh.
Nataka kuwa pastor wa State House. Unasikia president anajenga kanisa State House.
Oh. Yes.
Nalenga hiyo kanisa.
Yes.
Sasa hata badala ya kufanya usafi, kuna vile unaweza nipatia namba ya mheshimiwa.
Hey. Sasa baba mimi venye niko hivi jamani nitatoa wapi nambari ya mheshimiwa? Unataka mheshimiwa mkani?
Namba ya Papa wa Roma.
Eh.
Speaker, namba ya speaker.
Papa wa Roma wewe rura yo. Papa wa Roma mimi siwezi kuwa na nambari. Lakini naweza kupea mtu ako na nambari yake.
Aha.
Unajua mtu anaitwa Steve K.
Steve K huyu
Huyu msanii mwenye anaimbanga mbona hasi wangu huyu.
mbe muhasi wange.
Huyo ukienda kwake atakupea nambari ya Papa wa Roma.
Sasa mama, nakwambia nataka namba ya speaker, unaniambia mambo ya Steve K. Steve K sana anakuja wapi hapa hivi?
Nimekwambia uende kwa Steve K atakupea hiyo nambari. Hivyo najaribu kukwambia. Unajua ni mkondo, mkondo.
Unaweza kuwa namba ya Steve K?
Niko nambari ya Steve K nimeishika kwa kichwa, unajua namba nyingine hatuwezi ingilia. Nitoa hiyo kitu.
Oh, imejilock.
Toa hiyo kitu.
Namba ya Steve K uko nayo ukweli?
Nimeishika hapa.
Aha. Unajua kutumia smartphone?
Sinaponyeza tu. Mimi wa Chichito, kuna mtoto wangu ako high school. Naponyeza hiyo namba.
Oh. Sasa nikipiga inaingia.
Sitaingia.
Acha tuone.
Sasa kwa sababu usafi sifanye.
Ah, siwezi kubali wewe utafanya hivyo. Unajua shetani anatumia watu tofauti tofauti kufanya maneno. Sitaki uniharibie mission yangu ya kwenda State House.
Wewe utampigia baadaye muongee. Basi wacha ikae, lakini sasa nini? Bishop akiuliza, mimi nitasema nilifanya usafi.
Sawa. Tutakata pale usema nitampigia baadaye.